Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi alladhi ahyana ba'da ma amatana wa ilayhi an-nushur, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, salawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, wa ba'du. Kwanza kabisa hatuna budi kumshukuru Allahu subhanahu wa ta'ala kwa wingi wa rehema zake kwetu, ambaye katuamsha tukiwa salama usalimini na akatuwafikisha kuiswali swala hii ya asubuhi kwa jamaa. Tunamuomba Allahu subhanahu wa ta'ala aikubali swala yetu hii na ailipie daraja 27.
Amin.
Leo hii kama ilivyo kawaida yetu, baada ya swala asubuhi hapa Kidoti Markazi, huwa tuna darasa dogo kwa ajili ya kuelekezana yale mazuri ya dini yetu, na leo hii tutazungumzia juu ya sharti za kusihi kwa swala. Itambuliwe kwamba haionyeshi kuwa wewe kwa kuwa umeswali utazingatiwa kwamba umeswali na swala yako ni sahihi. Haionyeshi hivyo kwamba kwa kuwa umeingiza udhu kule na kuja hapa kuswali, bali kuna mambo ili swala yako isihi kwamba iwe ni sahihi, basi yatangulie kabla ya ile ibada wenyewe. Tumefahamiana eh? Leo tunazungumzia shuruti za kusihi kwa swala, kwamba inaonekana wengi wenu hamna utekelezaji wa sharti hizo, bali leo tunazitaja ili isiwepo kasoro ya yoyote miongoni mwetu kufika kuswali kumbe swala yake si sahihi. Moja miongoni mwa sharti za kusihi kwa swala, kwanza Uislamu. Ni nini Uislamu? Kwanza uwe ni Muislamu. Kama si Muislamu, hata ukifanya yote yaliyobakia katika sharti, swala yako itakuwa si sahihi. Lakini pia uwe na akili. Ikiwa huna akili au huna akili vizuri, swala yako itakuwa haisihi. Tumefahamiana? Sharti nyingine ya swala ni atamyizu, upambanuzi. Iwe ni kuanzia miaka 7 kwenda mbele. Ukitia udhu vizuri, hapo swala yako itasihi. Na nyinyi nyote hapa mumepita hiyo miaka 7, kwa hiyo mkitia udhu vizuri na kufuata sharti nyingine, basi swala yenu itakuwa ni sahihi. Tumefahamiana eh? Mwanzo tumesema Uislamu, walillahi alhamdu, tuko Waislamu. Na tukasema pili, al-aqlu, kuwa na akili, walillahi alhamdu, akili tunazo. Na pia atamizu, upambanuzi, walillahi alhamdu, tuna akili, tuna akili tena tumepita ile miaka 7. Lakini vile vile swali jingine, udhu. Uweze ukaswali huku huna udhu, utie udhu vizuri kama vile ambavyo inatakikana kisheria. Ukilala hufahamu kitu, ukilala hufahamu kitu. Watu umesema nini? Unaweza ukakijua, hutokijua. Lakini vile vile ni katika sharti za swala ni kuhakikisha usafi wa nguo zako, usafi wa kiwiliwili chako na usafi wa pale mahali unaposwalia. Wahakikishe nguo zako ziko safi, wahakikishe kiwiliwili chako kiko safi, na pia usafi wa pale unaposwalia. Tumefahamiana eh? Kwa hiyo tunatoa msisitizo, nguo zetu hizi Tuhakikishe hazipati najisi, kwamba unapokwenda haja usisimame na kurusha mkojo. Kama unavyoona huwezi ukatoa haja kubwa ukiwa umesimama, basi ndio hivyo hivyo unavyotakikana kwa haja ndogo uchutame, uiname, uchuchumae. Tumefahamiana eh? Asionekane mtu wala asifanye kwa kuwa haonekani anarusha mkojo, kwa sababu nyinyi mnaswali na watu wakubwa, watu wazima. Sasa ikiwa kanzu zenu zitakuwa na mikojo, mtajiharibia nyinyi na kuwaharibia wengine kupitia ile kugusana, lakini hata kuchafua ule msikiti au busati lile. Umefahamiana? Amka, ukilala ndio itakuwa hufahamu kitu. Umefahamiana? Kwa hiyo usafi ni kitu muhimu, na sio usafi tu kuonekana nguo yako haina dongo, bali uchunge usafi huo kwa nguo yako, kwa kiwiliwili chako, lakini pia mahali unaposwalia. Umefahamiana? Lakini haisihi swala iwapo hutoelekea kibla. Ni lazima uelekee kibla ndiyo swala yako iweze kusihi. Na kabla ya kuingia kwenye swala, basi ni lazima utoe takbira ile ya kuhirimia, ile uko nje sasa unaingia ndani, lakini pamoja na nia. Hizi tulizozitaja ni baadhi ya sharti za swala. Mfahamiana? Nguo zenu hizo, ukizoea kujitia mikojo, huna tahadhari na mkojo wala huna umuhimu na usafi wa nguo zako, basi utakuwa mkubwa ukiwa na tabia hii, na swala yako utakayoswali ndani ya maisha yako yote itakuwa tena sio swala. Unafika mbele ya Mungu, kinachokusubiri ni adhabu, kwa sababu hii swala hii huchekiwa kutoka mwanzo wa tahara yako unapokwenda chooni na hadi kutoa kwa salamu. Humo mote huwa inazingatiwa, kila swala huwa ina uchunguzi. Ikiwa hukuswali vizuri au umeswali vizuri lakini sharti za swala, yani za kabla ya swala hukuzizingatia, basi swala yako inarejeshwa pale pale, na siku ya Kiyama unahesabiwa wewe hukuswali. Usafi, umesikia babu? Nini usafi? Mkojo, mkojo, msikojoe mkiwa mmesimama, na lazima ujikoshe mkojo wako au ujipakuse. Sio kwamba ukifika pale kwenye hodhi unachukua kata tu au mfereji unatia udhu. Tumefahamiana? Kwanza uende kustanji. Kama ulikokwenda kutoa haja hakuna maji, ni kwenye majani huko, basi uhakikishe umepata kitu cha kujisafishia kama jiwe hivi au japo kipande cha mti. Umefahamiana eh? Au japo udongo mkavu uliokuwa hauna najisi. Kwa hiyo leo tutaweka hapa nini tumejifunza kwa leo, sharti za kusihi kwa nini swala, sharti za swala. Niseme sharti za kusihi swala, sharti za swala ndizo hizo kwa hizo. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala rasulina Muhammadil Amin. Allahumma rabbana zidna ilman warzuqna fahma wa atina ilman nafi'a wa amalan salihan. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.
Walhamdulillahi rabbil alamin.